Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kila siku asubuhi na mimi Pastor Myamba. Na tunamshukuru Mungu kwamba jana tulikuwa tuna muda mzuri wa maombi kwa ajili ya ndoa, mahusiano katika ndoa, uchumba na mambo mengine kadha wa kadha, na tulikuwa tuna muda mrefu sana wa maombi, na kuna vitu vingi sana ambavyo nilikuwa nikifunuliwa na Roho mpaka nasikia kuchanganyikiwa, na nikasema Mungu, ninaomba unipe neema ya kuyaeleza haya ninayoyaona. Na kati ya kitu kikubwa ambacho nimejifunza ni kwamba bado watu hawajaweza kujua operation kati ya ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Nataka uelewe kitu kifuatacho, kwamba kuna ulimwengu wa mwili ambao tunauona huu, lakini pia kuna ulimwengu wa roho ambao nao ni dhahiri kabisa kama tunavyouona ulimwengu wa mwili. Sasa maandiko yameuelezea ulimwengu wa roho mara nyingi sana, lakini shetani anaweza akazuia usiuone ule ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ukaendelea kuishi katika ulimwengu huu wa mwili, ufahamu wako ukazidi kutembea kwenye ulimwengu wa mwili, usipate fursa ya kuweza kuchungulia katika ulimwengu wa roho, halafu ukafanya muunganiko kati ya ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Kwa sababu ukikosa kufanya muunganiko katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, utatembea gizani, utakuwa ni mtu wa kulia, hautaweza kupigana, utabaki tu. Kwa sababu gani? Vitu vyote vinaanzia katika ulimwengu wa roho. Na lazima uelewe ya kwamba upo ulimwengu wa mwili na upo ulimwengu wa roho, na operation nyingi zinazofanyikia ulimwenguni mwa roho zinaonekana ulimwenguni mwa mwili. Kwa hiyo usije ukaangalia vitu katika ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mwili, halafu kabakia mwilini moja kwa moja, utakuwa ni mtu wa kulia. Sasa tunaangalia maandiko yanavyosema. Huwa nasoma hapo katika kile kitabu cha Efeso sura ile ya 6 mstari wa 12, anaelezea hili, anasema kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo katika ulimwengu wa roho ndiko vita inakopiganiwa. Yaani ndoa ya watu imeshikiliwa katika ulimwengu wa roho, lakini wao wana experience difficult, wana experience pain, wana experience zile impact zake katika ulimwengu wa mwili. Yaani kinachoendelea katika ulimwengu wa roho mtu ameshindwa kukilinki na katika ulimwengu wa mwili. Yaani amejikuta tu alianza vizuri na mme wake, alianza vizuri na mke wake, halafu ghafla kuna kitu kimeingia, mme wake amebadilika ama mke wake amebadilika. Sasa huyu mtu ameshindwa kufanya muunganiko wa yale mabadiliko na kinachoendelea katika ulimwengu wa roho. Sasa shetani cha kwanza anachofanya ni kukuzuia wewe kuto kuchungulia ulimwengu wa roho, ili usielewe kinachoendelea kule, kwa sababu marekebisho ya kinachoendelea katika ulimwengu wa mwili kinatakiwa kirekebishwe rohoni. Kwa hiyo usipoingia rohoni, usipoona rohoni, usipofeel ile hali ya katika ulimwengu wa roho, utabaki kulia katika ulimwengu wa mwili miaka nenda rudi pasipo mabadiliko. Kwa hiyo operation za ulimwengu wa mwili huwa zinafanyika katika ulimwengu wa roho. Kupigana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Anaposema si juu ya damu na nyama, anamaanisha si juu ya ulimwengu, sio ya juu vitu tunavyoviona, bali ni juu ya falme na mamlaka. Anaongelea juu ya authorities, anaongelea juu ya mamlaka. Hapa anasema ni juu ya mapepo mabaya na majeshi na mapepo mabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo anaongelea zile authorities, mamlaka zipo katika ulimwengu wa roho. Kwa tunapompinga shetani, tunampinga katika ulimwengu wa roho. Vitu alivyovishikilia katika ulimwengu wa roho ambavyo vinakuja kuonekana madhara yake katika ulimwengu wa mwili. Sasa ni lazima uelewe sana. Ndio maana Yesu akawa anawafundisha, akamfundisha Nikodemo, akasema mtu anawezaje kuzaliwa mara ya pili? Akasema sikiliza Nikodemo, usipozaliwa mara ya pili huwezi kuona ufalme wa mbinguni. Akasema itakuwaje mtu mzima kama mimi niingie tena tumboni mwa mama yangu alafu nizaliwe mara ya pili? Akasema sikiliza Nikodemo, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa roho ni roho. Alafu akasema ni lazima uzaliwe mara ya pili ili uzaliwe katika roho, ili ufanye operation za roho, ili uone vitu vya rohoni upate kupata ushindi wa mwilini. Lazima uzaliwe mara ya pili. Kwa hiyo Yesu Kristo ana introduce, anatambulisha ulimwengu wa roho kwa Nikodemo.
Kwamba asikiliza, ufalme wa mbinguni haupo katika ulimwengu wa mwili. Ufalme wa mbinguni upo katika ulimwengu wa roho. Ni lazima upate kuzaliwa, uonekane kule kwamba wewe ni kiumbe kipya kimezaliwa kule rohoni, halafu uanze kuviona vitu vya rohoni, uanze kuvifunga vinavyoendelea rohoni ambavyo ni vya uharibifu, na ufungulie vinavyoendelea rohoni ambavyo vinatakiwa kufunguliwa. Na ndio maana watu wengi hawaelewi kwamba katika ulimwengu wa roho ni dhahiri sana. Sasa changamoto ni kwamba unakuta watu wengi hawajawahi ingia rohoni, wana feel tu kwamba kuna kitu kinaendelea mwilini hiki, nahisi lazima rohoni kutakuwa, anahisi. Kwa hamna mtu ambaye anaingia na kuchungulia na kuona. Sasa unapoingia kwenye maombi, alafu kama Mungu amekupa neema ya kuingia rohoni na kuangalia vinavyoendelea, lazima uchanganyikiwe. Unaangalia unakuta 99% ya ndoa ziko kwenye shida, na shida ziko katika ulimwengu wa roho. Watu 99% hawapati ile taste of love. Yaani shetani ameiba vitu kule katika ulimwengu wa roho, amevichukua. Yaani kwamba amefanya mtu uko kwenye ndoa lakini hapati ile test ya ndoa. Yaani kuna kitu kinapungua kwenye ndoa. Kuna mwingine anakosa amani kwenye ndoa, kuna mwingine hapati, kuna mwingine kwenye issue ya tendo la ndoa kuna uharibifu umeingia pale, kuna connection nyingi ambazo jana nimeomba mpaka nachanganyikiwa. Naambia Mungu, ninaomba, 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 fungua, fungua, fungua. Yaani katika ulimwengu wa roho. Sasa unajiuliza, huyu mtu usipomfundisha hivi vitu vinavyoendelea katika ulimwengu wa roho, ataweza kweli kuvipinga kesho vitakavyotaka kurudi, vitakavyotaka kurejea na kuleta uharibifu? Kweli atakuwa na uwezo wa kushtuka ya kwamba hapa kuna kitu kinaendelea katika ulimwengu wa roho? Kwa sababu shetani amefunga vitu vingi katika ulimwengu wa roho. Anaangalia katika, unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja, kwamba shetani hawezi kumteka mtu pasipo kuteka vitu fulani fulani katika ulimwengu wa roho. Yaani shetani hawezi kufanya uwe najis pasipo kutumia vitu fulani katika ulimwengu wa roho. Shetani anaweza akakushusha kiroho kupitia baadhi ya vitu fulani katika ulimwengu wa roho. Na vitu ambavyo ni rahisi ni vile ambavyo viko too much connected, vipo vimejifunga sana na wewe, including ndoa. Kwa sababu ndoa ndio kitu pekee, mahusiano ndio kitu pekee kinachoweza kukuvuruga wewe ukakaa najisi muda wote. Mahusiano ndio yanaweza kukufanya wewe ukatenda dhambi. Yaani unajikuta ni mtu mpendwa, umeokoka, uko vizuri rohoni, halafu mume sasa anapata shida. Kuna mtu mmoja akaniambia akasema, mchungaji, yani mimi nikiwa na mme wangu, baada ya tendo la ndoa ni lazima nitoke nijifiche, akilala niingie either toilet ama niende sebuleni ama nikae mahali fulani nijiridhishe mwenyewe mpaka nifikie sasa ile hali ya kuwa niko satisfied, kwamba niko satisfied, kwamba mume hajaweza kunisatisfy, hajaweza kuniridhisha. Kwa kuna namna ambapo inabidi nikishaachana naye nikae sasa peke yangu mimi, nivute hisia zangu, nijiridhishe mwenyewe kwa njia mbalimbali ambazo anazijua yeye, ambazo alizielezea. Sasa nini kinachoendelea hapa? Huyu mtu anaweza kadhani yuko rohoni kwamba kilichoendelea kile ambacho hakikumridhisha kilikuwa ni halali kwa sababu ni mume, hakikuwa na dhambi. Baada ya pale kilichoendelea baada ya pale ni dhambi. Kwa hiyo kinamtoa kwenye uwepo wa Mungu. Kwa hiyo kama ni mtu alikuwa rohoni anaweza akadhani ni kitu cha kawaida, kumbe ni operation za kipepo zilizomfanya yule mume asimridhishe yule mke, ili yule mke baada ya pale aende akatende dhambi. Kwa kuna vitu ambavyo usipokuwa na connection katika ulimwengu wa roho huwezi ukachomoka. Sasa jana nikaomba, na nataka huyo mtu atashuhudia kwamba atamuona yule mme kwa namna ya tofauti sana baada ya jana, kwamba atakuwa anamridhisha mpaka anachanganyikiwa na katika vitu ambavyo hakuwahi kuvipata huko awali. Sasa ni nini kimetokea? Ni mume yule yule, lakini shetani aliyekaa katikati tumemuondoa. Na ndio maana wanasema ndoa ni muunganiko wa pande tatu, mtu mme, mke na Mungu katikati. Kwa shetani akiingilia kati akachukua nafasi ile ambayo Mungu amekaa katikati, ndio analeta uharibifu. Na ndio maana watu hawaelewi kwa nini anaota ndoto anafanya tendo la ndoa na Mtu ambaye hamjui, ama anaota anafanya tendo la ndoa sio na Mwarabu yuko katika ulimwengu wa roho, usiku anaota. Kuna muunganiko ambao katika ulimwengu wa roho ukifanyika kupitia kufanya tendo la ndoa, ina amecontrol, ameshika maisha yako yote. Na ndio maana maandiko anasema yeye anayeunganishwa na kahaba yu mwili mmoja naye. Kwa hiyo kuna namna ambapo mapepo yanajua kabisa katika ulimwengu wa roho connection iliyopo kati ya mtu anayefanya tendo la ndoa na mtu mwingine. Kwa hiyo mapepo ili apate muunganiko, na ndio maana hata wewe kama ulikuwa ukifanya tendo la ndoa na watu kadha wa kadha, umejiungamanisha nao katika ulimwengu wa roho kwa baadhi ya vitu. Kwa hiyo kama kuna vitu fulani vinaendelea kwa yule mtu ambaye ulishiriki naye tendo la ndoa, unakuta vitaendelea na kwako kwa sababu mliunganishwa katika tendo la ndoa. Sawa sawa na maandiko yanavyosema kwamba mtu yeye aliyeungamanisha na kahaba yu mwili mmoja naye. Kwa kuna vitu ambavyo tayari katika ulimwengu wa roho unakuwa connected navyo. Kwa hiyo sasa mapepo nao yanavyokuja kufanya tendo la ndoa na wewe usiku kwa ndoto, kuna vitu katika ulimwengu wa roho vinajiungamanisha na wewe. Usidhani kwamba mapepo ni mazinzi, anapenda anakutaka sana, si kweli. Ni muunganiko katika ulimwengu wa roho, ambapo sasa ni operation ambapo mwamini lazima aelewe vitu katika ulimwengu wa roho vinaenda vipi. Nataka nikufundishe na utanipa muda tu niendelee kukufundisha kwa habari ya mambo ya rohoni, ili utazame vitu kwa mambo ya roho, upigane vita vya roho. Kwa hiyo unaweza ukajikuta kuna vitu vinaendelea katika ulimwengu wa mwili, connection yake ipo katika ulimwengu wa roho. Unaweza ukazuiliwa usitoe sadaka. Sadaka ni kitu kikubwa sana katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo mapepo hayawezi kukuruhusu katoa tu sadaka, na hayawezi yakakuruhusu tu katoa fungu la kumi. Lazima yakuzuie, kwa sababu yanaelewa muunganiko uliopo katika ulimwengu wa roho kupitia sadaka, kwa sababu system ya sadaka hata katika giza ndio inayotumika. Kwa hiyo giza linajua jinsi sadaka ilivyokuwa na nguvu. Kwa hiyo lazima zilizuie usitoe sadaka, kwa sababu chochote utakachojiambatanisha kupitia sadaka, ulimwengu wa roho unakamata kile kitu, hamna shetani anaweza kaingia wala mapepo. Kwa hiyo lazima yakuzuie usitoe sadaka. Kwa hiyo yanajua connection iliyopo. Kwa mfano umetendewa muujiza halafu ukatoa sadaka ya shukrani, yanaelewa jinsi sadaka ya shukrani ilivyokuwa na nguvu ya kusiliba ule muujiza, yenyewe yasiweze kurudi tena kufanya uharibifu. Kwa hiyo yatakuzuia, yatakupa tu ushuhudie tu, namshukuru Bwana Yesu amefanya hiki na hiki, yatakupiga upofu usishike sadaka ukatoa sadaka ya shukrani. Yanajua ukitoa sadaka ya shukrani utasiliba ule muujiza wako, mapepo hayataweza kurudi tena. Sawa sana maandiko yanavyosema, pepo mchafu amtokapo mtu huenda mahali pasipo maji, huzunguka huangalia nyumba yake, je, anaweza kuingia na kurudi tena? Hapo maandiko yanasema akirudi akiona nyumba imesafishwa ina uwezo wa kuingilika, anasema huenda kuchukua mapepo mengine saba yenye nguvu kuliko yeye, halafu huingia. Maandiko yanasema hali ya mtu yule ya sasa inakuwa mbaya kuliko ile ya mwanzo. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo mapepo hayawezi yakaingia tena kwa mtu ni endapo mtu alitoa sadaka ya shukrani kwenye kile kitu ambacho kilifanyika na mapepo yaliondoka. Kwa hiyo ndoa imepona, usipotoa sadaka ya shukrani, mapepo yana uwezo wa kurudi tena na kuishika ndoa yako dakika chache tu baada ya wewe kupona. Uponyaji umetokea, usipotoa sadaka ya shukrani, mapepo yale ya magonjwa yanaweza kaingia muda wowote, dakika yoyote, hata dakika mbili baada ya kupokea uponyaji. Kwa hiyo shetani anakuzuia usitoe sadaka ya shukrani kwa sababu anaelewa muunganiko katika ulimwengu wa roho. Kuna vitu katika ulimwengu wa roho vina nguvu, anavielewa shetani, na ndio maana moja ya vitu vyenye nguvu ni sawasawa na sadaka, lina nguvu katika ulimwengu wa roho. Fungu la kumi lina nguvu katika ulimwengu wa roho. Maombi yana nguvu katika ulimwengu wa roho. Neno la Kristo lina nguvu katika ulimwengu wa roho. Tafakari ina nguvu katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vichache ambavyo nimevieleza vilivyobeba ulimwengu ule wa roho ambao shetani anaoperate huko. Kwa hiyo ili aweze kukutawala na kukumiliki, atacheza kwenye hizo nafasi tano ambazo nimezisema. Atacheza nazo tu. Atacheza na wewe kwenye sadaka, zile aina zote za sadaka ambazo nilizifundisha, atacheza nazo hizo. Halafu atakuja atacheza na wewe kwenye maombi. Anajua muunganiko uliopo kati yako wewe ni maombi, kwa hiyo atakuzuia usiombe. Halafu kuna kona nyingine ya neno, atazuia usisikie neno wala usilisome neno. Na ndio maana kuna uzito katika kusikiliza ibada ya Anza Siku na Bwana. Wewe unayesikiliza ibada ya Anza Siku na Bwana, wewe ni mshindi, kwa sababu kati ya watu 20,000 unaweza wakasikiliza watu 3,000 tu au watu 4,000 tu. Kwa hiyo watu wengine wamepigwa tayari. Kwa kila siku maombi yangu ni kuamuru nguvu za giza Zilizokamata watu ziwaachie, ili roho ya wepesi wa kusikia neno upate kuingia ndani ya maisha ya watu. Why? Kwa sababu shetani anajua neno ni kona muhimu sana ya yeye kutoweza kugusa maisha ya mwamini, kwamba kama ni mtu anayesikia neno, analisikiliza neno, anakaa kwenye neno, anakaa kwenye mafundisho, anakaa kwenye ufahamu wa neno, je, anatafakari nini? Shetani anajua nguvu iliyopo kwenye kutafakari, na ndio maana maandiko anasema kitabu hiki cha Torati kisitoke kinywani mwenu, tafakarini maneno yake mchana na usiku, maana ndimo mtakapofanikisha njia zenu na ndimo mtakapostawi. Yani kufanikiwa na kustawi kupo kwenye kutafakari. Kwa hiyo atazuia usitafakari. Na ndio maana anasema kwa maana kushindana kwetu sisi juu ya damu na nyama, bali anasema huko vita vyetu viko katika ulimwengu wa roho, tukipiga kila ngome ijiinuayo kinyume na neno la Kristo, ipate kumtii Kristo, kila fikra ipate kumtii Kristo. Nimechanganya hapo, lakini ukisoma katika ile Wakorinto, kitabu cha Wakorinto wa pili utaona hiyo inaeleza ile mstari wa 10 wa sura ya 10 inaelezea kwa maana vita vyetu vipo katika ulimwengu wa roho. Anasema hivi, viko katika ngome zilizopo katika mawazo na kila fikra zipate kumtii Kristo. Kuna vitu ambavyo vimekamata mawazo na fikra. Ukikamatwa kwenye mawazo na fikra hauwezi ukapenya. Na ndio maana akasema tukiangusha kila ngome. Alafu anaeleza ngome gani hizo. Ukisoma pale anasema fikra na mawazo. Kwa hivyo ni vitu ambavyo shetani pia huwa anapitia hapo ili aweze kudominate your life spiritual, yani maisha yako rohoni yawe dominated pale. Sasa nataka niombe na wewe kwa sababu naona muda wangu pia nao umekuwa mgumu sana, lakini natamani na vitu vingi sana vya kuongea, lakini nataka nitaendelea kufundisha kwa habari ya operation za ulimwengu wa roho. Unajikuta kuna hali ya uzito kufanya vitu fulani. Hivi vitu vya hali ya uzito ni nini? Ni operation katika ulimwengu wa roho. Mahali penye uzito pana muujiza wako, na ndio maana mahali popote ukiona pana hali fulani kama ya uzito, ni hali fulani hivi ya kuzuia muujiza. Nimekuwa nikipambana katika ulimwengu wa roho na bado naendelea kupambana, kwa sababu watu wengi shetani amewazuia wasitoe ahadi zao za mlima wa maombi, kwa sababu kuna baraka pale, kuna vitu katika ulimwengu wa roho lazima vipiganiwe katika ulimwengu wa roho, vipiganiwe mpaka ifikie kipindi mtu ajiambatanishe. Si kitu rahisi. Kuna watu ambao hawasikilizi ibada, inabidi niombe katika ulimwengu wa roho watu wasikilize ibada. Kuna watu ambao wanasikiliza ibada hawasomi Biblia kabisa, inabidi tuombe katika ulimwengu wa roho hali ya wepesi kusoma Biblia. Kuna watu hawajawahi fungua Biblia zao, hawajawahi tafakari, hawajawahi omba, hawajawahi soma neno, yani hawajawahi toa sadaka, hawajawahi kila kitu kinachoweza kumconnect katika ulimwengu wa roho hajawahi kukifuatilia. Ni nini hiyo? Ndio kushindana kwetu si juu ya falme, ni falme na mamlaka. Tunashindana kwetu si juu ya damu na nyama, falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Tukiangusha mapepo mabaya, alafu pale anaanza kusema vaeni silaha. Kuna silaha ambazo unatakiwa uzivae ili uweze kupigana katika ulimwengu wa roho. Nataka unielewe kitu kimoja, operation yote inafanyika katika ulimwengu wa roho, na ndio maana Yesu akasema wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa. Anaongelea ufunuo ule. Alafu anasema na malango ya kuzimu hayatalishinda kanisa. Katika ulimwengu wa roho kuna malango ya kuzimu. Yapo malango ya magonjwa, malango ya kukosa amani, malango ya mauti, malango ya uharibifu, malango ya kukosa kazi, malango ya stress, malango mbali mbali yapo kule, ambapo kila lango lina mapepo yake. Kwa hiyo mapepo yakikuvamia mauti, unajiona kama unakufa tu, na mandoto analeta mandoto ya mauti, yanaleta mawazo ya mauti, unajiona hivi, kwa nini mimi niendelee kuwekeza? Mbona mimi ni wakufa tu? Ni malango yamefunguka yale. Unaweza ukakuta kuna malango ya magonjwa yamefunguka, ni magonjwa yani kinatoka hiki naingia hiki, UTI ikitoka imeingia hiki. Ukienda hospitali unapima ugonjwa mmoja, daktari anakuletea matokeo ya magonjwa 7. Yani unachanganyikiwa, ni malango ya magonjwa yamefunguliwa. Unaweza ukakuta kuna malango ya kukosa amani, yani umekaa tu huna amani, unaona duniani hapafai, unaona wewe ni wakufa, ndio wale wanaojinyonga nyonga wale, ni malango yale. Kwa hiyo unajikuta kuna malango mbali mbali, kuna malango na lango la karibu ni la ndoa. Unakuta shetani akifungulia hapo mtafaruku kwenye ndoa, akikuvuruga amekuvuruga mazima. Kwa hiyo huwezi ukaomba, yani stress ya ndoa inaweza kukufanya wewe usiweze kuwa connected kabisa. Kwa hiyo anafungulia. Sasa kanisa lisipoelewa neno na lisipodili na haya Malango. Kanisa haliwezi kupona kwa sababu operation hizi ni za kila siku katika ulimwengu wa roho. Haya malango yanafungwa na mwamini, yanafungwa katika nguvu za maombi, yanafungwa kwa neno, yanafungwa kwa sadaka, yanafungwa kwa njia mbalimbali kama maandiko yanavyoelekeza. Kwa hiyo ni lazima mwamini ajue hivi wakati huu katika hali inayoendelea ni lango lipi limefunguka. Halafu kisha elewa ujue ninashughulika vipi na hili lango. Je, ninaliweza? Ili siliwezi mwenyewe. Wacha nipapatike kidogo. Anapiga anapiga na gumu hili. Anampigia simu Pastor Myamba. Pastor Myamba, naomba tuombe wote. Anaongeza nguvu, anaongeza upako. Tunaanza kuomba kwa pamoja. Afu ghafla kushuhudia mchungaji, yani baada ya kuniombea tu hali imekuwa njema. Kwa sababu gani? Tumeyapiga yale malango ambalo Mungu Yesu Kristo alisema kanisa halitatushinda. Ni malango ambayo shetani hata afungue vipi hawezi kutushinda. Yaani akushinde wewe, anishinde na mimi, haiwezekani. Wewe utaomba, utayafunga baadhi, mengine atakusema naomba niite nguvu, naita nguvu, tunaomba hivyo hivyo. Ni sawa na mapepo kama wale mnaokaaga kwenye operation tunaofanyaga mapepo pale, yanatandikwa mapepo halafu yanaenda kutafuta wenzie, yanaongeza nguvu, yanatandikwa, yanabaki anasema haturudi tena. Kwa sababu gani? Ni operation katika ulimwengu wa roho. Hata ulimwengu wa roho kuna wababe na wanyonge. Unaweza ukashangaa kuna wababe na wanyonge. Kwa hiyo pale tunatandika. Kuna jana nilikuwa naombea mtu hadi saa ngapi usiku, halafu huyo mtu mapepo yamekaa pale mengi ya kutosha, halafu akasema aisee, tumeshindwa, tunaondoka, haturudi tena. Kwa mara ya kwanza tunatangaza kushindwa. Mapepo yanaongea sasa, kwa mara ya kwanza tunatangaza kushindwa. Tumetembea sehemu nyingi, hamna hata aliyeweza kutufanya tukaongea, lakini hapa hapa haturudi tena. Yani tuna hapa, mapepo yanaapa, haturudi tena kwa tulichokutana nacho. Kwa hiyo unakuta kuna nguvu ambazo tunatofautiana. Unapiga hata mapepo wenyewe anakuja linapiga afu linaomba kutafuta mwenzake kule. Hata sisi pia tunatofautiana nguvu. Nguvu zinatofautiana. Nguvu ya mtu huyu, neema ya mtu tofauti na ya mtu mwingine. Kwa hiyo hata wewe unaweza ukawa una neema kuliko mwingine, ama unaweza ukawa huna neema ukawa una nafasi ya kupigana na wewe kwa sehemu, halafu baadaye unatafuta nguvu nyingine. Ndio maana unapiga kwa Pastor Myamba, Pastor naomba tuombe pamoja. Unatafuta nguvu kwamba kuna nguvu nyingine ikija pale si ya kawaida, inatandika kweli, mapepo hayageuki nyuma tena. Na anasema hapa kuliko turudi tena, hata tukitumwa haturudi tena tulichokutana nacho. Kwa hiyo huwa anasemaga siku zote, hata watu wangu nawaambia mimi wasichezi na mapepo wala sina marafiki nayo, kwa sababu najua mimi siku yoyote nikirudi nyuma tu yatanishughulikia. Kwa hiyo huwa sichezi nayo, najua kwa sababu tayari vita ilisha na kuyateketeza, nilishayateketeza yaani kupitia nguvu Roho Bwana aliyeachilia ndani yangu nilishashughulikia sana. Kwa hiyo ninaelewa katika ulimwengu wa roho operation zinaendaje. Na ndio maana hata katika ulimwengu wa roho kuna rank. Kama vile unavyoona jeshi, kuna brigadia, kuna general, kuna nani, kuna koplo, zipo rank katika ulimwengu wa roho. Kwa hata katika ulimwengu wa roho operation zipo vile. Anatamani sio nikueleze. Anyway, tutaendelea siku nyingine, lakini unachotakiwa kuelewa, vita viko katika ulimwengu wa roho na tutavichapa hivyo vita. Nakwambia mimi nasema hivi, Bwana hakukuleta kwa bahati mbaya kwenye hii madhabahu. Nakwambia hivi, tutatandika vita kwenye maisha yako mpaka kieleweke. Nakwambia tutamchapa shetani kila kona ya maisha yako. Kama kashikilia uchumi wako, tutamtandika mpaka anyoke. Kama ameshikilia ndoa yako, tutamtandika mpaka anyoke. Kama ameshikilia amani yako, ninakwambia tutamtandika mpaka anyoke. Nakwambia jipe moyo mkuu, upo mahali sahihi. Nakwambia tutaomba na sitachoka. Hii ndio kazi ambayo Mungu amenipa, sitachoka. Kama yeye ambavyo Mungu halali wala hasinzii, na sisi watumishi wake katupa neema, tunajisikia raha kutokulala wala kutokusinzia, kwa sababu tutachapa vita mpaka kieleweke. Haiwezekani shetani akadominate maisha yako. Ile amani lazima irejee, ile furaha kwenye ndoa lazima irejee, ule ushindi lazima urejee, zile fedha lazima zikujilie. Shetani anaweza akazuia ukawa unafanya kazi nyingi lakini usipate fedha, akazuia pande zote za fedha kuingia. Na kuambia tutatandika hiyo vita kwenye malango hayo mpaka fedha ziachiliwe. Ndio maana maandiko yanasema inueni vichwa vyenu enyi malango, ili mfalme wa utukufu apate kuingia. Ni nani mfalme wa utukufu? Mungu mwenye nguvu. Hasa nasema hivi, kwenye malango yako Mungu mwenye nguvu ataingia, Penya kwa moto. Na ninakushukuru sana Mungu kwa sababu hakuna vita ambayo wewe huiwezi. Yaani shetani anaweza akakushinda wewe kwa kukosa maarifa, kwamba usielewe upigane kwa namna gani, kwa staili ipi, lakini ashukuriwe Bwana aliyetupa maarifa ya kupigana kila aina ya vita na kwa staili tofauti tofauti mpaka kieleweke. Nakwambia hiyo shida ulio nayo usikae kimya. Usikae kimya. Na haraka huu wewe nishirikishe tu, sema mchungaji nataka tuombe. Na wala usije, kuna mtu mmoja akamwambia mchungaji, muda mwingine naona kama shida kila siku na kushirikisha tu. Wewe sikiliza, ndio kazi yangu, ndio Bwana amenipa hiyo, ndio kazi yangu. Usije ukasema mbona jana niliomba. Wewe tuma tu, mwambie, niambie, wewe nisumbue uwezavyo, usumbue uwezavyo. Kwa sababu gani? Ni lazima kuna kitu kichomoke, uishi kwa amani. Ndio mpango wa Mungu na ndio kusudi la Mungu. The original purpose of God ni wewe kuishi kwa amani. Haiwezekani shetani akashika maisha yako. Anyway, muda wetu umeenda, naomba niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya ibada ya leo na nguvu uliyoiachilia katika madhabahu hii. E Bwana, tunakushukuru kwa ajili ya nguvu ambayo Roho Bwana umeiachilia mahali hapa masaa 24. Asante kwa ajili ya upako ulioachilia katika madhabahu hii kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Maana si kwa uweza wala si kwa nguvu, ni kwa Roho wako na neema uliyoiachilia e Bwana. Nami natumia nguvu na upako ulioachilia mahali hapa kutamka kufunguliwa kwa maisha haya. Kila malango ya kuzimu, enyi roho za kuzimu, chomoka katika jina la Yesu. Roho za kuzimu, achia maisha haya. Enyi mapepo na nguvu za giza, mahali popote mliposhikilia maisha haya, ninawaamuru ng'oka. Mliposhikilia ufahamu, ng'oka. Mliposhikilia amani, ng'oka. Mliposhikilia afya, ng'oka. Mmeleta magonjwa, chomoka. Mmeleta kukosa amani, chomoka. Mmeleta kukosa fedha, chomoka. Mmeleta ugumu wa kusoma neno, ng'oka. Mmeleta ugumu wa kutafakari neno, ng'oka. Mmeleta ugumu wa maombi, ng'oka. Mmeleta ugumu wa kutokutoa fungu la kumi, ng'oka. Mmeleta ugumu wa kutoa sadaka, ng'oka. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaharibu kila madhabahu, madhabahu ya kichawi, madhabahu ya nguvu za giza iliyowekwa ndani ya maisha haya kuleta mateso. Ninang'oa madhabahu hizo, ninaharibu madhabahu za giza, ninaharibu nguvu za giza, uharibifu wa kila namna ninaung'oa kwa jina la Yesu. Ninaharibu uharibifu wote wa nguvu za giza kwa jina la Yesu Kristo. Ninaangamiza, ninateketeza, ninalaani, ninaharibu mpango wote, operation zote za kichawi katika ulimwengu wa roho. Ninaamuru leo nuru ingie katikati ya giza. Ninaamuru nuru ingie, ninaitamka nuru ingie ndani ya maisha yako. Pokea nuru kwa jina la Yesu. Pokea nuru kwenye afya yako. Pokea nuru kwenye ufahamu wako. Pokea nuru kwenye biashara yako. Pokea nuru kwenye kazi ya mikono yako. Pokea nuru katika familia na ndoa yako. Watoto wako wakaangaziwe nuru ya Kristo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, ninang'oa madhabahu zote za mateso ndani yako, madhabahu zote za mateso ndani ya maisha yako ninazitoa kuanzia leo. Mateso yaliyokamata maisha yako, msongo wa mawazo, kesi mahakamani, ninaifuta katika ulimwengu wa roho na ninatamka ushindi kwako katika jina la Yesu. Ninaamuru neema, ninaamuru neema ya maisha ndani ya maisha yako. Kila hali ya magonjwa, magonjwa ya kichwa, magonjwa ya mgongo, magonjwa ya tumbo, vidonda vya tumbo, miguu kuwaka moto, kila hila za uharibifu wa magonjwa ninang'oa kwa jina la Yesu. Hali ya kutokuona vizuri, maumivu kwenye meno, ninang'oa kwa jina la Yesu uharibifu katika jina la Yesu. Wewe unayeng'oa meno, hutang'oa meno tena. Maumivu yanayokamata kwenye meno yako ninayasimamisha sasa kwa jina la Yesu. Pokea uzima, hutang'oa meno tena, pokea uzima. Ninaamuru kwa jina la Yesu. Kuna mmoja ananisikiza hapa, meno yake kila siku yanaoza tu, ninastopisha hiyo hali kwa jina la Yesu Kristo. Yale mapepo ya kuozesha meno ninayang'oa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, ninatamka amani. Yupo mtu ananisikiliza hana amani, hana amani, na ninatamka amani, afu utaona baada ya maombi haya nitakaposema amina, hali yako ya amani utasema itakuwaje? Utamshuhudia Kristo, ndipo utaamini nguvu inayooperate katika jina la Yesu. Ninaamuru amani ingie ndani ya maisha yako, furaha ingie ndani ya maisha yako, kicheko kiingie ndani ya maisha yako kwa jina la Yesu. Kuna mtu ana kesi ofisini kwake, alafu ataona ninaifuta hiyo kesi, alafu leo yule aliyekushtaki atapata shida sana, na yule anayeshikilia hiyo kesi ataibika. Ninasema kwa jina la Yesu, ninaifuta hiyo kesi, ninaifuta hiyo Kesi kazini kwako katika jina la Yesu Kristo. Hiyo kesi ninaifuta katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Kila aliyesimama kinyume na maisha yako, ninaamuru leo neema ya Bwana ikakufunike katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaamuru kwa jina la Yesu. Kuna mtu mmoja akikanyaga nyayo zinawaka moto, ni mapepo yamekaa miguuni. Ninaamuru yale mapepo, nguvu za giza, enyi roho za kuzimu, chomoka ndani ya maisha hayo kwa jina la Yesu. Achia maisha hayo, achia nyayo za miguu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Na nitamke milango ya kifedha kufunguka ndani ya maisha yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Enyi mapepo mliokamata fedha, kwa jina la Yesu, mliokamata fedha, ninawaamuru achia kwa jina la Yesu. Mliokaa kwenye malango ya fedha kuingia, ninawang'oa kwenye hayo malango mapepo, ninayang'oa, ninawang'oa kwa jina la Yesu. Ndani ya maisha haya fedha zimiminike, ndani ya maisha haya uchumi usimame, ndani ya maisha haya neema iachiliwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Enyi mapepo mliokaa kwenye ufahamu, ninaamuru achia ufahamu huo sasa, ufahamu huo sasa ninauzingira kwa moto wa Roho Mtakatifu. Enyi mapepo mliokamata ufahamu, ng'oka kwa jina la Yesu. Mmeweka mawazo mabaya, mmeweka tafakari mbaya kwenye ufahamu wa ndugu anayenisikia wakati huu, ninakufungua sasa katika ulimwengu wa roho. Ufahamu wako hautakamatwa tena na nguvu za giza, hautakamatwa na nguvu za giza. Ufahamu wako ninauweka huru kuanzia dakika hii. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu wa ufahamu wako, na uwe huru katika ulimwengu wa roho, ufunguliwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaamuru neema, ninaamuru kibali, ninaamuru furaha, ninaamuru ushindi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki jina lako, sifa na heshima ni zako Jehova, amen. Shetani anajua sauti hii inapotamka katika ulimwengu wa roho nini kinatokea, anaielewa. Ndio maana akasema ni vizuri kuelewa operation katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo anaelewa kama kuna kitu nimekitamka ndani ya maisha yako, wewe una uhakika kimekwisha kutokea, na utashuhudia hali ya hewa kubadilika katika maisha yako na mfumo wote wa maisha. Pokea baraka kwa jina la Yesu, pokea neema kwa jina la Yesu. Siku ya leo iwe ni amani kwa ushindi usio wa kawaida. Mungu akubariki sana. Kwa wale wanaokaa Dar es Salaam, tukutane pale Sinza Multipurpose Hall leo. Tutaenda kushughulika na roho za mateso. Kila roho ya mateso ndani yako inayokusumbua, njoo pale. Saa 8 nitakuwepo pale nikiomba na mtu mmoja mmoja, nikitoa ushauri wa kiroho pia, na nikiomba na mtu mmoja mmoja saa 8 hadi saa 10. Halafu baada ya hapo tutakuwa tuna operation saa 10 hadi saa 12 ikiwa imeambatana na ibada. Kwa hiyo karibu sana, tukutane pale Multipurpose Hall na Mungu akubariki sana. Nikutie moyo wewe ambaye unaendelea kuchangia ule mlima wa maombi. Zipo baraka za ajabu zimeambatana, miujiza imeambatana na wewe kuchangia ununuzi wa ile mlima wa maombi. Tunatarajia sana ndani ya mwezi huu tumalize, tununue ule mlima ili tuanze kufanya mambo mengine yanayotupasa kufanya pale. Lakini ninakushauri usikubali wala usikubali roho ya uzito ndani yako. Anza na kile ulichokishika mkononi, anza kukitoa na Mungu akupe msukumo wa ndani wa kutoa ili uweze kutembea kwenye hizo baraka. Mungu akubariki. Unaongea na mimi Pastor Myamba, unaweza kuwasiliana na mimi kwa 0744 98 25 17 ama 0713 84 21 23 ama 0686 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.